Business maize production in Nakuru County is expected to drop by around 30% this year due to increased cost of production and post-harvest losses. According to projections from the Department of Agriculture, the low cost of maize compared to soaring prices of farm inputs had adversely affected the sector. This comes barely a week after the National Cereals and Produce Board reviewed the maize prices from 2,700 shillings to 3,000 shillings per 90 kilogram bag. Now, Nakuru is one of the top counties in terms of maize production, and the shortfall could affect flour prices in the coming days.
Mahindi niliona juzi kwenye caption moja Kenya Cereals and Produce Board wameweka mahindi yao katika magunia ya kilo 50, na niliona wanasema ni shilingi 1,030 na kitu, na huku nje brokers, wale tunaita brokers, wananunua kwa shilingi 2,400. Wamesimamia hapo bei ambayo nimejua kutoka Friday walikuwa wananunua 2,400, na ni bei ya chini sana. Tukiangalia, tukilinganisha bei ya ukulima na zile procedures ambao ule mmea wa mahindi umetoka kutoka kulima mpaka kuja kuvuna, shilingi 2,400 kwa kilo ya 90, ai, ni bei ya chini sana.
Maombi yetu kwa serikali tunaomba wapandishe bei juu hata kulima tuko na shida. Juu mbegu ni kununua na bei kali, fertilizer ni bei kali, sasa tunaona ni shida.
Cost yenye nimeenda, kaa ningenunua mahindi gunia 3 ingesaidia familia yangu, lakini saa hii hata hii nikihesabu ni hasara.
Equity Group has acquired a mega loan valued at